Aisee, hivi Steve Mweusi, mnajua mnavyomchukulia Steve Mweusi ni tofauti na jinsi aliye alivyo? Kwa sababu kuna watu mnamchukulia Steve Mweusi kama chizi, sijui mnasemaga ni kichaa, jinsi akili zake zilivyo. Of course hata kwenye maisha yake ya kawaida yupo hivyo, lakini sasa mimi nataka niwakwambieni ukweli. Hakuna chizi yoyote siku zote ambaye anaweza akakaa akaandika story nzuri kama Memkwa. Afu huyo huyo chizi atoe hela za kumlipa Konki Master. Si huyu Konki tumemwona kwenye hii movie. Na Konki anafanya, yani ameforce japokuwa hajui, ila ameforce, ila kitu kimeonekana. Hizo zote ni nani? Akili za nani? Za Steve. Huyo huyo ambaye mnamuita ni chizi. Baada ya hapo tunakuja kuona kwamba walikuja kutuambia ni kuna za ndani zimevuja vuja ya kwamba Harmonize pia atakuwepo kwenye Memkwa. Kama Harmonize atakuwepo, mimi najaribu kujiuliza maswali. Harmonize atalipwa kiasi gani? Kwa sababu kuna mtu nishasikiaga meneja yake analopoka anasema kwamba Harmonize hafanyi collab yoyote chini ya milioni 10. Sasa je, kama Steve ni kichezo milioni 10 anazo? Hapo ndo utajua kwamba walimwengu, we fanya yako, watakavyoongea waongee, ili mradi wewe unajua unafaidika na nini. Kwa sababu watu mnavyozidi kumuita Steve kichaa, anazidi kuonyesha kwamba yeye sio kichaa na wazidi kuonyesha yeye ana akili timamu. Kwa hiyo nyie mnaoendelea kumuita kichaa, endeleeni tu kumuita kichaa hivyo hivyo. Steve mimi nimeshamgundua, sio kwamba ni kichaa, ila ana akili timamu. Sema tu vitu vyake, sio mtu wa kupenda sifa. Ndio maana utasikia huyo Steve ana hela tofauti na nyinyi mnavyomfikiria. Hela Steve yeye anayo. Yaani amna ndani kwake ukosi milioni 100. Kwanza milioni 100 ni chache ukosi, kwa sababu milioni 100 ukiunganisha zile gari za Ndaro walizonunua milioni ngapi ndio zinafika milioni 100. Yaani amna kwenye akaunti yake Steve haisomi chini ya milioni 800. Haisomi chini ya milioni 800 kwa sababu wewe angalia Harmonize atamlipa shingapi mpaka afikirie kumuita Harmonize. Sema yule pale sio mtu wa kupenda kujisifia sifia sana kama hawa kina Ndaro sijui kina nani hawa tunaona wapumbavu pumbavu ambao hawana hela. Ndio anakaa anaanza kujisifia kina nani sijui kina Klamu hawa wapumbavu hawana hela. Klamu ana hela lakini amzidi Steve. Ndio maana hata Steve ukitaka kujua kwamba yeye hapendi sifa na ukitaka kujua ana akili timamu, ndio maana utakuta wengine wenzio anajisifia, utasikia ngoja uumwe. Usije kutuomba mchango ndugu yangu, na anapoongeaga vile vile anaongea kama masiala ile anachokiongea anakimaanisha na anajua anachokiongea. Kwa hiyo nyie endeleeni kumchukuliaga hivyo hivyo kama mnamchukulia kama kunduchi, ila yeye anajua nini anakifanya.